Kama ilivyo ada kwa upande wa hapa Bongo, basi watani wa jadi ni Simba pamoja na Yanga, na ukiwakuta katika utani wao basi unaweza ukasema wanagombana ama vipi, lakini yote kwa yote inakuwaga ni utani ambao unaendelea kunogesha soka la Bongo. Sasa ishu zima ipo namna hii kunako Simba na Yanga. Kama ambavyo tunajua, ofisa habari wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara ni msemaji wa hapa Tanzania pekee kwenye vilabu vyote ambaye basi anatisha kinomanoma na huwa aishiwi basi maneno. Sasa amekuja na bonge moja la utani ambalo lilitokea juzi kati kulipokuwa kuna mechi ya watani wa jadi Simba pamoja na Yanga, lakini kwa upande wa wanawake nikimaanisha Yanga Princess pamoja na Simba Queens. Utani huo umeleta mtafaruko kidogo na mambo yakaenda namna gani vipi. Mechi hiyo basi ilipigwa siku ya juzi kati ambapo ilikuwa ni Disemba 14, ambapo basi Simba Queens waliweza kuwachapa Yanga kisawasawa. Ishu nzima imekaa vipi mara baada ya gemu ile basi kutokea ama ilipomalizika, basi Haji Manara alichukua picha mbili ya mchezaji wa Simba Queens pamoja na mchezaji wa Yanga Princess, ambapo alionyesha kwamba viatu vya mchezaji wa Yanga Princess basi vilikuwa vimechoka kidogo, na akataka basi yani akaweka utani kidogo kunako picha hiyo hapo. Then alivyoiposti aliandika maneno haya hapa ambayo mimi hapa naenda kunukuu. Aliandika hivi: wachezaji wawili wa Simba Queens na Yanga Princess katika muonekano wao, ila mnaonaje tupitishe bakuli ili tuwanunulie viatu wenzetu? Cheki picha ya pili ya huyu mchezaji wao, hivyo viatu alivyovaa, yaani akaonyesha kucheka fulani. Lakini sasa kunako picha ile basi yalikuja baadhi ya maneno, walikuja baadhi ya mashabiki na kuweza kukomenti vitu tofauti tofauti, wengine wakitukana, lakini pia wengine wakifurahishwa na kile alichokifanya Haji Manara. Yote kwa yote ikiwa ni utani wa jadi. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Genius Ngaleni, yeye aliweza kusema jamaa, wewe kweli Mswahili. Akipata dash, yani akaweka kama tusi hapo akasema ulie poa ili usije. It's all about life, kuna kupata na kukosa, yote utoka kwa Mungu aliyekupa wewe na sisi. Ipo siku tutapata, ila msijali watani wa jadi huwa atukasiriki kabisa. Mzee Akilimali anazikwa lini? Alipata kuuliza mtu huyo hapo. Yaani ni kweli utakiwa kukasirika kunako game hii hapa au kunako utani huu hapa watani wa jadi Simba pamoja na Yanga, kwani ukikasirika utakuwa unapoteza muda wako. Lakini mwingine alikuja akaweka tu emoji za kuchekacheka, huyu anaitwa Simba 1 TZ. Mwingine basi akasema kama Masudi unga robo, ndo kama hivyo. Lakini mwingine pia huyu hapa akasema we jamani mieyusho, yani akisema Haji Manara ni mieyusho. Lakini mwingine akaleta utani wake akasema huyo ndiyo shishimbi wao, yani ni kuendelea kunogesha katika utani wa hapa na pale. Lakini mwingine akasema huyo wa Yanga kama havuti bangi na hama Kenya. Huyo hapo aliye comment hivyo anaitwa Simon Sesley kutokea nako peji ya Haji Manara. Lakini mwingine akasema anaitwa Kasonta anasema da, we jamaa unakera, mtu anaweza saga chupa na kunywa, ila ni kweli kama una moyo mdogo kwa Haji Manara basi unaweza ukalia. Lakini mwingine akacomment akasema viatu vinapatikana kwangu jamani, fire fire fire, kisha akacheka. Lakini mwingine anaitwa Laban anasema huyu akaze huku huku kunako mpira, ila kudanga atadoda. Alafu mbona kama umri wa kustaafu umefika hivi, akimaanisha huyo mchezaji wa Yanga. Hiyo ilikuwa ni katika kuendelea kunogesha, na hizo ni baadhi tu ya comment za wadau mbalimbali ambao waliweza kucomment kunako picha hiyo. Sasa issue nzima leo niweka hapa ni nimekukumbushia tu tukio lilivyokuwa limetokea na kile ambacho kimeweza pia Kutokea tena mara baada ya Haji Manara kuposti picha hiyo. Sisi tunasema kwamba basi Haji Manara posti yake imeweza kupelekea basi yule mchezaji wa Yanga Princess kuweza kupatiwa viatu na mdau mmoja ambaye hakuweza kujulikana. Haji Manara akaandika hivi, ameposti picha ambayo mchezaji yule ameweza kushikilia viatu pea mbili mara baada ya posti ya Haji Manara. Lakini Haji Manara aka screenshot kile ambacho alikiposti wiki mbili zilizopita Disemba 14 walipokuwa wanacheza Simba Queens pamoja na Yanga Princess. Kisha Haji Manara akaandika hivi: sometimes watu huwa wanaonaga kama nafanya dhihaka vile, lakini kiukweli nina kitu nakifanya, nikifa ndio mtajua na kunijazia misifa yenu. Huyu mchezaji wa Yanga Princess nilimtania viatu vyake vibovu, wahisani wameshampa baada ya kuona posti yangu niliyomuahidi akihamia Simba nitampa gari. Yani basi Haji Manara ameahidi kwamba huyu mchezaji kutokea Yanga Princess akihamia Simba Queens basi yeye atampa gari, ambapo tu akifanikisha yeye kuhamia kunako klabu ya Simba Queens basi atampatia gari. Huo ni utani wa jadi. Mimi nasema tu kweli anastahili kupongezwa Haji Manara. Nyie mnaona kama ni dhiaka, lakini kitu alichokifanya kimesababisha viatu kupatikana kwa mchezaji yule ambaye alionekana kushuka dimbani kukipiga dhidi ya Simba Queens, mchezo ambao ulipigwa pale Simba Mo Arena, ambapo tuliona basi Simba Queens wakiweza kushinda. Lakini Haji Manara baada ya kuposti hivyo, pia wadau wamekuja na maoni tofauti tofauti mara baada ya yeye kuwa na kuposti picha hiyo ambayo ilimuonyesha mchezaji huyo wa Simba Queens pamoja na Yanga Princess, kitu ambacho kilipelekea mchezaji yule kuweza kupatiwa viatu. Huyu hapa anaitwa Mwita 269 anasema hivi: Manara, lile gari ulilokuwa unadaiwa hivi ulilipa au alafu leo umpe huyo binti gari hivi? Ndiyo maana jamaa kaenda afu kusini Afrika Kusini kutafuta msemaji. Hicho basi ndicho ambacho alichokisema mtu mmoja ambaye aliweza kutoa maoni yake kunako peji ya Haji Manara na kusema kwamba eti kuna mtu ameenda Afrika Kusini kwa ajili ya kutafuta msemaji mwingine kwa ajili ya Simba Sport Club, kitu ambacho sijui wala habari hizo bado sisi hatujazipata. Hayo basi tu ni maneno na udukuzi wa watu tofauti tofauti. Lakini mwingine akasema abaki mtu huko. Mwingine amecheka na kufurahi tu, lakini mwingine akasema kwamba anaitwa official Viflicom, yeye anasema sio kama tunaona unadhiaki sana, unaona umeyapatia maisha, hongera baba. Ndicho kitu pekee hicho, lakini unaambia kwamba michezo hii hapa haihitaji hasira kabisa. Lakini huyu hapa anaitwa Buji Boys TZ anasema hapo ninaona hatasajiliwa Simba daima, ndo basi tena, maana gari litatuuma wengi hata watoaji. Ndicho kitu ambacho ameweza kukicomment mtu huyo hapo. Lakini mwingine anaitwa Trez anasema kwamba kwani una gari ngapi bosi? Yani hiyo ni ahadi tu Haji Manara ameweza kuitoa na watu wanatoka mapovu kama yote. Lakini mtu mwingine huyu hapa akamuuliza Haji Manara kwamba je, mama yake analo gari? Anaitwa Jafari Sofati kutokea kule ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara. Lakini mwingine akasema, akamwambia Haji Manara kwamba angalia maneno unayotuma kwenye posti zako. Huyu hapa pia anaitwa Stefani Mwingira. Ndicho ambacho ameweza kumsihi Haji Manara. Lakini mwingi hao mimi nadhani tu ni mashabiki wa Yanga. Ndicho ambacho ni ukweli kwamba Haji Manara posti zake huwa zinawaumiza sana mashabiki wa Yanga. Na siku rais katokea akasema anaifungia Instagram, nadhani watu pekee wa kwanza watakaofarijika ni mashabiki wa Yanga kwa posti ambazo anaziposti Haji Manara, kwa kweli zinawaumiza sana wachezaji hawa ama mashabiki hawa wa klabu ya Yanga. Abubakar Ivani anasema huyu dada ana undugu na Bobani, ndicho kitu pekee alichouliza kwa kuwa anafanana sana na Haruna Moshi Bobani. Lakini mwingine huyu hapa yeye ameweza kumwambia Haji Manara, bongo kama ujafa hujasifiwa. Ndio ukweli pekee uliobaki kwamba umuhimu wa Haji Manara utaonekana tu pale pumzi zake za mwisho zitakapokata. Lakini huyu hapa anaitwa Super Grocer anasema juzi Komolewa sana kisa shida zangu mpaka nikasahau. Ameweza kidogo kutoa maneno ambayo ni makali kidogo, lakini ndo kama hivyo. Yote kwa yote, hawa ni baadhi ya wafuasi ama followers ambao wameweza kumfollow Haji Sunday Manara ambaye basi ameweza kumsaidia mchezaji wa klabu ya Yanga Princess kuweza kupata viatu, lakini pia ameahidi kumpatia gari endapo tu atakubali kusajiliwa kunako klabu ya Simba Queens. Lakini kitu kingine Haji Manara ameomba tuweze kukifanya ni mara baada ya akaunti ya mshambuliaji Super Sub kutokea Yanga, I mean kutokea Simba, namzungumzia Miraji Athumani Shevchenko, basi akaunti yake iliweza kudukuliwa ama kwa lugha ya Kizungu basi iliweza kuhakiwa, ambapo basi ameweza kuomba kwamba mafollowers ambao walikuwa wamemfuata kwenye akaunti yake ya mara ya kwanza basi wanaweza kumfuata Sheva kunako akaunti nyingine ya Instagram ambayo ameweza kuifungua kama ambavyo unaona hapo. Hiyo ndio akaunti mpya kabisa ya Sheva ambayo inajulikana @sheva_21, ndio akaunti official ambayo anaitumia kunako Instagram yake Miraji Athumani. Wale wadau wote wa Instagram ambao wanaifuatilia Dream Online TV, basi mnaweza pia kumfuata Sheva kama wewe unapenda jitihada na anachokifanya ndani ya klabu yake Sheva, basi unaweza ukamfuata kunako akaunti yake mpya hiyo. Akaunti hiyo basi ina followers 14.8K, yani 14,800 peke yake. Ndiyo akaunti ya Sheva mpya ambayo unaweza kuifuata kama ambavyo unaona hapo. Basi wakati ni wako kuweza kumfollow wewe shabiki yake, ili arudishe mafollowers wengi waliokuwa nao kunako akaunti yake ya kwanza ambayo imeleta shida kidogo. Hebu niachie maoni yako kuhusiana na hicho ambacho Haji Manara yeye anataka kukifanya, kwamba anataka basi kumzawadia gari mchezaji wa Yanga Princess endapo tu ataweza kutua kunako klabu ya Simba Queens. Lakini pia jitihada zake amezifanya na ameweza kusababisha mchezaji huyo kupata viatu vipya kwa ajili ya gurudumu hili la mpira ambalo analifanya kunako ligi ya wanawake hapa Bongo, akiwa anaichezea Simba, akiwa anaichezea Yanga Princess. Niachie maoni yako kwa kile ulichoweza kukisikia, lakini pia mimi niweze kukutakia sikukuu njema ya Christmas. Sherekea kwa amani. Dream Online TV tunapenda kuwatakia heri ya Christmas wote ambao mnatufuatilia. Mimi ni Sport Lady Ray Kavishe, kwa niaba ya timu nzima ya Dream Online TV nikwambie tu bye bye, pia nikutakie sikukuu